Uratawa.
Alaikum.
Alaikum salam.
Live again?
I'm going live now. I want to start
Too much.
after.
You have.
Aywa.
أيوة oh, now 5 على طول أيوة 7.
Too much people. Aywa. Mafi earbud. Too much money earbud. 5 riyal. Now I put key.
Where?
Where is juice? Only one?
You want?
No, if you have extra, okay. But now no like because we too much corona.
Where?
Assalamu alaikum, my friends.
What is that?
My friends, it is very hot here and AC is not working. After this guy come in here smoking, I PAC here outside, sir. PAC outside. This corridor, my PAC. Oh God. Why like this? I know like hot coming. I now coming from taking shower.
You taking shower or no?
Why I take shower? Too much work.
49 على طول. 49. Where is the 100 like that?
Ah, barababa, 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 bas, bas, bas. Alaikum salam, abrikato. See, alaikum salam, admi, I say abrikato.
Hello everyone, how are you?
I
I hope you are all good. Huh?
They fear cigarette. If you come smoking, too much fear cigarette, my people. They know me, I not drink cigarette. I only drink marijuana. Hello, salam alaikum. Your country free marijuana?
What are you?
Ganja.
Too much.
Too much ganja?
Yes.
Aywa, ganja, ganja good. I advertise ganja also. You not drink ganja? Your country?
How come we cannot bring this, huh? Here?
Ah, here no good. Here too much security tight. But ganja in your country, drink, kaliwale. Drink, because this lazim coming highly, highly feeling good, sir. Aywa. You go country after you eat, you eat, you eat too much chicken curry after drink ganja. This one coming down. Ganja very good. I advise you. Good advice, sir. Aywa. Good advice me. Hi, hello there. Hapa Iraq pia iko bangi. Hey, aywa, bangi ifutwe. Everybody needs to smoke marijuana. Marijuana. You don't drink cigarette? No, no. Aywa, me no drink cigarette. But my friend Sadiq, too much cigarette. And then come in Karaban head. After Karaban, too much.
Ma be coming here, that's too much handsome, no? Too much handsome. I'm handsome or no?
You had, you they say you know.
Everybody come in, please.
They will say you are not handsome.
Oh my God.
You asking men you are handsome, ask ladies, not men. Ask ladies how these are Evelyn, this Jessica, Vista Mamake, this Steve.
Where is the ladies? Who here, lady?
But maybe they say you very small.
Arewa.
Is Kenyan lady big machine?
I'm small? Arewa, number one.
Kenyan lady big machine. No like small baby. After you die, you know fit too much dying people because of our lady too much eat.
So amazing. You are so amazing. Oh, thank you.
Who is amazing?
Me.
You are amazing. Sadiq haircut is how? They telling you cut hair, no cut. Hey, he said they telling you cut hair, swear.
Ah. Cut here?
Are you cutting hair?
Arewa.
Cutting hair. I come in here to sell plot. I not come in here because of Sadiq. Salimia that kibesti. Yeah, every time now he is finished. You finish work now. I tell them you are our chef. This is chef.
Oh, you are handsome.
Oh, yeah. Now you come in. They think because you are white, they think you are handsome. But you must be handsome, sir. Tell them must be handsome.
I'm not handsome? Oh my God.
You don't have beer. Pleasant beer. Like your hair. They like your hair too much. Why they like your hair? Nobody like my hair, me? Oh God. Me, I have sidebar. See.
I like hair.
Where you are cute. He needs to visit Kenya for vacation. After no coming vacation, they need you go vacation.
Aiwa, our Kenya fee big machine ladies. You see them, you run away, my friend. You see our, he doesn't have birds. Yes, he don't have birds, but me fee birds. Me fee birds. Alas, finish drink juice. Okay, Modil. Aywa, open show I mean, too much hot this kitchen. Why my AC? PAC Tigawana at the Kenya ladies big need big much. Aywa, now wow, I like your hair. Only me no like my hair, no problem. He go, you live with me. I was now we need big men, not skinny. Aywa, this one very skinny tight. This one very skinny tight man. He go. This one bacha. Why you liking bacha? This baby, maybe he was born 1920 or 2001. He was born 21, this guy. Very baby. But coming here, Miriam, tell him to stop drinking mogu mogu. This baby, he go already. He not drinking mogu mogu. Mogu mogu, sir? Aiwa, he drinking mogu mogu. I tell him, Mariam Moraga, and you are selling beans and maharagwe and maize. You are not advertising your work here. Why, Mariam Jamila? And you are selling githeri. Tell them you are the one who is selling githeri. You are selling maize and beans after it coming githeri. Your hair is 4-piece type. Waiting for this plot. Okay, hi guys, mambo vipi? Kama kawaida mimi naitwa Njau wa Qatar. Today I am coming here to sell into you plot. Nimekuja kuwauzia plot. Leo nataka kuwauzia plot za side moja ili nisiwachanganye. Leo tunaanza na Gilgil. Gilgil ni 50 by 100 na hizi plot sio zenye nilikuwa nawauzia za 195, hizo zimeuzwa zimeisha. Swahili is not my mouth. Hiyo ndio ubaya yangu ya kuongea haraka. Sijui kuweka matamshi pamoja. So 50 by 100 zenye zilikuwa za 195, this one already finished, zimeisha. Sasa sasa hii kuna za 50 by 100 almost the same area, but hizi ni a little bit expensive, 230,000, 230,000. Kama unataka kulipa cash it is very okay. Kama unataka kulipa na mwaka mmoja, kwanza una book na 50,000 ama 40,000. You cannot go below 40,000 for booking. Alafu hiyo ingine unalipa na mwaka mzima with 1 year. Kwa hivyo usikuwe na shida ati utashindwa kulipa ploti. Hii ni mtu amekuja kusaidiana na sisi watu wa Gulf tujijenge mdogo mdogo. Kitu ya kwanza before ulipe ploti, kama kawaida venye tulikuwa tunafanya hizo zingine, unaenda mtu mwenye una trust kwenu nyumbani, kwa sababu uko huku Gulf, mtu mwenye una trust, kama unataka kuanza kulipa leo until 1 year iishe, unamwambia wana connect na Mr. Bernard. Ukiwa connect na Mr. Bernard, are we together? Ukiwa connect na Mr. Bernard, na sitaki to confuse. Wait my friend, thank you. He give me juice. Thank you boss. If you connect, wait now, I am in business.
Okay.
Okay.
Continue, please.
Thank you boss. Are we together? If you, hey, he confused and go. You know he is also a blogger. He is in TikTok. Nitawapatia handle zake za TikTok. Mwende muwatch, anakuwaga very funny, anafanya acrobat. So nilikuwa nasema aje, kama unataka kulipa ukiwa huku, although hiyo ni ya watu wa kulipa huku na mwaka mzima, mwenye una trust kwenu nyumbani unamconnect na Bernard. Already nimeweka namba ya Bernard hapo. Anaenda kuona nini, kuenda site viewing, yani kuenda kuwatch, sasa mambo na kuwatch imekuja wapi? Kuenda kuangalia hii ploti, kwenda kuangalia ploti ni kila siku kila siku kila siku. Sasa unamconnect na Bernard, mnaenda mpaka mahali shamba iko ni Gilgil, na ni kutoka Gilgil town ni only 8, sio 8, 8 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 kilomita peke yake. Alafu kufika kwa hizo ploti kutoka kwa main road highway kwenda kwa hizo ploti ni 500 meters. Kwa hivyo ziko karibu sana na zenye tulikuwa tunanunua kwanza, lakini sasa hizo ziko nyuma ya hizo kidogo. Hapana, ni 800 meters. Hizo zingine zilikuwa 500 meters, hizi ni 800 meters. Kwa hivyo zimeachana na mita 300 peke yake. Kwa hivyo ziko almost there. Kwa hivyo kama unataka kununua hizo plot za 230,000, hiyo unapigia Mr. Bernard, una book na 40,000 Unalipa mdogo mdogo, lakini lazima ufanye search. Enda uchukue mother title, mtaenda mtafanya search. Ukifanya search, I know like hey. Ukifanya search sasa from there unalipa. Kwa sababu nimekuja niliwaambia mimi nitakuwa nikiwaletea vitu genuine, vitu ambazo huta stress. Ukinunua hiyo ploti utakuwa sasa tena neighbor wangu. Mimi sasa niko na maneighbor wengi hapo. Mimi nitakuwa na maneighbor. Ploti za kwanza wenye tuko nao sisi ni maneighbors. Ploti za pili block B bado ni Gulf Corner Estate block B. Gulf Corner Estate block B. Ya kwanza ilikuwa ni Gulf Corner Estate. Hiyo haina eti mambo na block A, lakini ni Gulf Corner Estate 2. Itakuwa ni kama compound. Unajua na venye kuna kuwaga na Ezidan 1, Ezidan 2. Sasa yetu itakuwa Gulf Corner Estate 1, Gulf Corner Estate 2. Hiyo ni watu wenye wako huku Gulf, na si lazima ukue huku kwa Mwarabu, bora tu uko huku upande. Bora umetoka Kenya ukakuja baada ukatoka outside country. Hiyo ndio tunawaita sasa, wao tutawaweka kwa hiyo kategoria yote ya watu wa Gulf. Kwa hivyo kama unataka kununua plot ni 50 by 100, unalipa na 1 year, lakini unalipa deposit ya 40,000 ama 50,000. Hiyo ni ya kubook. Booking unapigia Mr. Bernard na 0713 341 120. 0713 341 120. Hiyo ukilipa mdogo mdogo, siko pale Gilgil, na sikwambia tuanze kulipa eti saa hii ati bila kuonewa ploti. Kuna site viewing, unachukua hii namba, unaambia mama yako ama baba yako, pigia Mr. Bernard, mpagane na wao, mtaenda site viewing, muwatch, muangalie, tuseme tu hiyo kuwatch kwa sababu imekuja mambo imekuja kwa kichwa. Go and view that site, mjiangalilie, akikwambia iko sawa ni hivyo. Na nikawaambia the best thing to do pale, kwa sababu ya nini ya unatakaga evidence yako, kuna kuaga na kitu inaitwa M-Pesa mini statement. Unakuaga na lipa na M-Pesa, ukuaga na hiyo statement ya M-Pesa ya M-Pesa ya M-Pesa. Ukilipa Mr. Bernard itakuaga na receipt yako. Kama unataka kuchukua receipt mpaka iko na signature, Mr. Bernard mta organize na yeye nani ataenda kuchukua receipt yako. Unajua the reason why nasema hivyo ni kwa sababu hizo plot zingine tukilipa kulikuwaga na shida mingi sana. Watu walikuwa wanatumia pesa wakalipe ploti, na ni mtu una trust na ni mtu unapenda wenu, anakula pesa yako, anaanza kukupea story. Kwa hivyo ikadelay kulipwa. Kwa sababu ukipatia mtu 20,000 aende akulipia ploti, anaona ah, si huyu ni sister yangu, ah, si huyu ni nani, anakula pesa yako. Unaona? Na hakuna kitu unaweza mfanya ukiwa huku. Wewe ile kitu itakumaliza ni depression na stress. Kwa hivyo watu wangu, kama unataka kulipa ploti, hai. Kama unataka kulipa ploti, kuwa ukilipa na M-Pesa, it is okay. Hiyo ni guarantee. Mr. Bernard is now famous here with me. Sasa amekuwa mtu wa kuuza ploti nzuri na ni mtu ambaye qualified from the government, si mtu ati akona, si ati zile ploti unasikiaga after miaka kidogo mnaanza kugombana na serikali. Hapana, those are very genuine plot. Na mimi niliwaambiaga sitaki kuambia kitu ambayo si mzuri. Ziko na ready title, ziko na ready title, hakuna mahali mnasumbuana na title. Hakuna mahali mnasumbuana na title. Title ndio kitu ya maana sana. Title inatokaga within 90 days, lakini huyo atakutolea na 60 days. 60 days na iko na ready title. Kwa hivyo usikuwe na shida ati mtasumbuana mambo ya title ama nini. Mkiongea na Mr. Bernard, sasa from there yeye ndiye atakupea details zote venye mtapagana na wazazi, muende muone, eh? Muende muone plot vizuri. Ukishaona sasa uanze kulipa plot zako mdogo mdogo. Are we together? Alafu kuna shida ingine, kuna watu walikuwa wanalipa ploti, unfortunately wakashindwa kulipa na walikuwa wametoa pesa. Kuna tuseme tu ni mtu mmoja, although alirudishiwa pesa yake, lakini haitakagi hivyo kwa sababu pesa yote mpaka statement mpaka nini, according to the Land Commission, ukilipa ploti, ukitoa booking hizo ploti, hata kurudishiwa pesa ya booking na kuaga ni hasara, kwa sababu already ushalipa, usha book plot ya yenyewe, alafu unasema urudishiwe pesa. Kwa hivyo ukienda kubook, make sure unalipa ploti umalize, kwa sababu hata pesa mingi sana kulingana na law huwaga hairudishiwi pesa ya nini, kwa sababu shamba si kama pesa umekopa kwa bank. Hapana, shamba ni kitu ambayo ni biashara ya ni, sasa huwezi lipa, ni kama huwezi venye ununua hii juice alafu ukunywe kidogo hivi alafu urudishe kwa duka. Hapana, hakuna mtu atakubali kwa sababu already ushanunua na umefungua.
Hiyo ndio inakuwaga sheria ya saba. Kwa hivyo mimi nitakwambia my friend, wacha kuchukua pesa tu unaweka kwa mfuko ili ukienda vacation uanze kutesa watu huko. Utatesa siku, sikatai utatesa hizo siku utakuwa huko, lakini utateseka. Sikatai utatesa, sikatai utatesa, lakini utateseka baadaye. Lakini ukinunua kaploti, shamba haijaipoteza. Hapana, shamba lazima ikue inarudisha pesa yake. Ploti na ununue ploti yenye mimi nakwambia. Hizo ni ploti za Gilgil, hakuna mahali nimewachanganya. Ndio maana kesho tukuje tuuze ploti za side zingine. Kwa hivyo hizi za Gilgil, make sure umefollow what I have tell you kama unataka ploti. Na usiogope kununua ploti. Mimi niliwaambiaga sitawahi kuja kukuambia kitu ambayo hai make sense, na kuambia kitu ambayo ina make sense na itakusaidia on your future. I am not here because of show off. I am not here because I need money. I am here because we need to help each other. Are we together? Tuko pamoja. Na ukilipa mdogo mdogo kunategemea na venye wewe utajipima na mwaka mzima. Nimeona hiyo swali, wewe mwenyewe ndio utajipima mwaka mzima, ili nimalize nitakuwa nikilipa pesa ngapi per month. Ili nimalize nitakuwa nikilipa pesa ngapi per month. Sasa hii unaweza angukia ulipe 30,000. Hii ingine ulipe 10,000. Hivyo wewe bora tu umalize pesa yako 1 year. Are we together? Bora tu umalize na mwaka mzima. Hata ukitaka kulipa 100,000, hata kubook na 100,000, hizo zingine ulipe mdogo mdogo, it is up to you na ni bahati kwako. Kwa hivyo hata kubook si lazima ubook na 40,000, unaweza book na 100,000, hizo zingine ulipe mdogo mdogo. Wewe bora tu ulipe na mwaka mzima. Unasikia? Ulipe na mwaka mzima. Ukilipa na mwaka mzima, it is much okay and it is very okay. My friend, of course, when I open.
Oh, tomorrow for tomorrow for me.
Okay.
5 minutes.
Tuko pamoja. Are we together, my friend? Ploti ziko Gilgil, from Gilgil town 8 kilometers mahali ziko, from mahali ziko kutoka main road kwenda kwa ploti ni only 800 meters or 500 meters. Tuko pamoja? Ploti ni 230,000. 230,000. Are we together? 230,000. Nimeona mtu anauliza zote ni ngapi? Sijakuelewa Riziki Kamau. Zote ni 230,000, 230,000. Na ziko na title ready, usiogope. Are we together? Na booking unapigia Mr. Bernard na 0713 341 120. Na before you book, tuma mtu aende akuonee ploti. Akiona ploti mahali iko sawa, it's okay, you are good to go, anza kulipa. Lakini mimi already sasa, mimi sasa nitakuwa na ploti hiyo ingine nilikuwa na pili na mbili, sasa hapa nitakuwa na hiyo moja. Si tunaweza kuenda mbali? Si kila mtu atakuwa sonko. Kwa hivyo nimesema usikubali ati kukaa na pesa yako kwa mfuko uwe unatesa ukienda vacation, alafu after 2 weeks unaanza kuteseka. Lakini ukijua kuko na mahali uko na kashamba, hata waongee wewe unajua asimi niko na kaploti mahali, si wao waongee tu, kwa sababu watu wenye wanakuwaga wamekuzunguka kwa area yenu lazima waongee story yako, lazima wakuongelelee kukuhusu, kwa sababu usipojijenga wao tu ndio watakucheka, na ukumbuke watakuwa wakikutumia. Sasa hii wacha niwape for example, sasa hivi venye huko Qatar, mimi naongeaga vitu za ukweli na vitu ambazo zinanifanyikia, and I have to give for example with me. Sasa hivi venye niko huku Qatar, kila mtu wa area yetu anajua niko Qatar. Kwa hivyo kukikuwa na kitu kidogo ambayo inataka kuchagiwa, wananikumbuka, lazima nipewe kadi. Nikipewa kadi nini nini, hizo vitu zote, kwa sababu wanajua niko Qatar na niko na pesa, siwezi kosa pesa. Lakini imagine nikitoka huku Qatar niende huko, hata hakuna mtu anaweza kukumbuka kukupatia kadi ati kwa sababu ulitoka Qatar. Wanadhani sasa wewe ulisota. Kwa sababu there are those people who can use you. They can take advantage of you. Kwa hivyo usikubali kutekiwa advantage kwa sababu uko huku ati sasa unakumbukwa mahali wakati kuna shida, lakini ukifika pale wewe ni subua, wewe ni you are just a nonsense. Are we together, my friend? Kwa hivyo wewe jifanye mtu, wacha kufanya kitu hali ufurahisha watu. Hii dunia mahali imefika, hata kufurahisha watu wenu ni ujinga. Jifurahishe wewe mwenyewe na familia yako, ukuwe sawa. Are we together? Unaenda kutesea nani huko? Unakuja kutesea nani kwa social media tu watu wakutambue? Na wewe mwenyewe huna mbele wala nyuma. Wewe mwenyewe kwanza jitambue, utabue, familia yako itambulike na kenye unapatia na kenye mnafanya. Usikubali kutambuliwa na watu na huko nje, watakutumia na watakuachanisha tu huko, na utaanza kukua, utakuwa ukiregret. Yeah? Yeah. Gidi Mugunya, ukilipa mdogo mdogo haiwezi kuwa na interest.
Hata ukilipa cash ndio inaweza kuwa na interest, lakini ukilipa mdogo mdogo iwezi kuwa, utalipa tu 230. Are we together? Tuko pamoja mpaka hapo? Umeelewa? Kulipa mdogo mdogo ni different na kulipa cash. Am I communicating with somebody? Hello? Hello hapo nyuma? Tunaongea pamoja? Kwa hivyo nimewaambia leo nilikuwa nauzia plot za Gilgil. Haile mod. Nilikuwa nauzia plot za Gilgil, mununue 50 by 100 and you will never regret and you will never lost your money. Kuna watu wengi wangekuja hapa wawapoteze kwa sababu wako na tamaa ya pesa, lakini Njau wa Qatar hana tamaa ya pesa, ana tamaa ya watu wasaidike, ili tusiwe tunakuaga mfano mbaya wa wale watu walikuaga Gulf, hakuna kitu walifanya. Wacha tufanye kitu tuone na macho yetu. Hata Mgikuyu anasemaga ĩka ũndũ uwonage. Noigua Mugikuyu yugaga atiriri, ĩka ũndũ uwonage, fanya kitu uionage, fanya kitu uifanye nini, uionage. Kwa hivyo ukinunua ploti utakuwa ikiiona, lakini ukienda kukunywa pombe itakuwaga ni history. Wakati tulikuwa huko nilikuwa nakunywa pombe, unatesa unatesa nini, lakini saa hii ukinunua kaploti utakuwa ukiiona. Tuko pamoja? Na nikishikanisha kubuy na mtu sasa, it's up to you guys. Mkiongea mshikanishe mnunue na mtu ni sawa tu, mtatolewa title, lakini sasa hapo mtaongea na Mr. Bernard. Hiyo ni swali ambayo I was not ready to answer, but kwa hiyo sababu nimekupatia namba ya Mr. Bernard, atakujibu hiyo swali. Mr. Bernard, wewe utajibu hiyo swali ya watu wakishikana wanaweza nunua ploti, hiyo atakujibu. Ndio maana nimekupea namba ya Bernard 0713 716 4 guy. Hiyo nimepeana namba ya nani? Nimepeana namba ya Sam. 07 goja. Namba nilipeana ya nani by the way? Hey! Hebu nipini hiyo namba. Unajua niko na namba mbili zimefanana. 0713 3 oh 0713 341 120. Pole sana. Hey, sikuwa nimekosea. Niko na namba mbili ziko karibu kufanana. Huyu jamaa angepigiwa simu leo na watu aanze kuniuliza, "Wewe Njau, ulipeana namba yangu kwa nini?" Hey, nimepigwa na watu 100. Mwambie akase males. Ati kwa nini nimekuwa celebrity? Kwa nini? Hey. Simu zinapigwa kupigwa, lakini ni vizuri sikuwa nimepeana yote. 0713 341 120, hiyo ndio ya Bernard wa Proti na atakuzia Proti. So hiyo story nakwambia make it na si, ploti si lazima ununue ati kwa sababu wewe ni mwanaume. Wanawake ndio wananunua ploti sana, especially watu wa Saudi Arabia au watu wameomoka sana. Ndio maana sasa na huaga ni respect sana. Hii zidaga mkiongea mambo baya kuhusu watu wenye wako Saudi Arabia, lakini let me tell you the truth, watu wenye wamejipanga na wamejiomoa na watu wenye wako Saudi Arabia, they are doing amazing job. Niko na wengine mpaka kwa chat, kwa WhatsApp, they are doing a very great job. Kwa hivyo nyinyi watu wa kushinda hapa tukisile tukijifanya ati venye sisi tulikuja Qatar wenye wako Saudi Arabia, hapana. Hawa watu wenye wako Saudi Arabia wataomoka na mtakuwa tu hapa. Watu wa Qatar tuache kusile, tununue ploti. Watu wa Dubai, tunajua kuna kuwaga na nini, tunajua kuna kuwaga na different but 50 by 100 200,000 ama yes 50 by 100 unanunua na 230,000. Princess Jerry Bernard, uliza swali ni kujibu. Mary Muthoni nimekujibu nikakwambia 50 by 100 ni 200,000. 230,000. Yes, unalipa mdogo mdogo with 1 year, unalipa cash, it's okay with you. Lakini ukitaka kulipa na 1 year una book from 40,000 and above. Una book unalipa na 1 year mdogo mdogo. Sasa Fred yangu niko poa sana. Janice Might, Edu Mwas, kwani huna jobs? Mambo ya job la, leo hatuongei mambo ya job, tunaongea mambo ya kuuza ploti. I don't want to mix my people. I don't want to confuse you. Mimi nataka kuadiwa kwa hiyo WhatsApp group. Ines Jane Wanjiku, WhatsApp group gani my friend? Kuna mingi, sijui unataka gani. I have like now 5 to 6 WhatsApp group. Niko na job vacant, Njau wa Qatar 1, Njau wa Qatar 2, niko na Saudi Queens, niko na Pora Agencies, niko na Gulf Corner Estate, hata sijaiwaweka. Niko na riders, motorbike riders, niko na security team na niko na ingine ya on process. Niko na 9 groups za WhatsApp. 9 groups za WhatsApp. 9 groups. Watu wanauliza Gilgil pande gani? Gilgil ni ukienda Nakuru. Unaona hiyo barabara ya kwenda Nakuru. From Gilgil, wewe fanya hivi ujue from Gilgil town kwenda kwa hizo plot ni only 8 kilometers. Kwa hivyo hiyo ni Nakuru County. Hizo plot ziko Nakuru County. Sawa sawa? Hapo sawa. Ni ngapi? 6 Dongo. Plot ya 50 by 100 ni 230,000. 230,000. Ndio namba nimepeana hapo ya Mr. Bernard atakuelezea. Nimeweka hiyo ya Saudi Queens. Saudi Queens. Saudia Queens. Niko na pro, nitakuweka. Niko na Saudi Queens. Unajua ukiwa Saudi Queens lazima ukuwe na namba ya Saudi Arabia. Sitaki kujua kama unatumiaga ya Kenya. Lazima ukuwe na namba ya Saudi Arabia. Kama ni Saudi, kama ni watu wasichana wa Qatar lazima ukuwe na namba ya Qatar. Si ati uniambie niko Qatar uiye, hapana. Nataka ukuwe na namba ya Qatar. Watu wa Dubai sijawasahau, lakini story yenu siwaijuagi. Watu wengine nataka kushughulikia sana ni watu wa Bahrain. Watu wa Bahrain, are we together? Watu wa Bahrain, I know we are together. Bernard Gadogo, na wangoja sana. Gilgil the best place to invest. Yes, hata ndio huyu Mr. Bernard, wacha ni pin nini yake ili muone. Hiyo comment nimepin, huyo ndiye atauzia ploti. Anaitwa Bernard Gadogo on Facebook. Na mkiangalia mtaona ameweka picha yangu kwa profile, si ndio? Ni kama hiyo iko profile. Anaitwa Bernard Gathugu. Huyo ndiye atauzia ploti na nimekupatia hiyo information yote. Na hii video kama umekuja saa hii na unataka hiyo information ya hizo plot nimekwambia za Gilgil, nitaiweka YouTube immediately nikitoka live, nitaiweka pale YouTube, uende uchukue, na hapo kwa comment section nitaweka hizo detail vizuri. Ili ununue ploti pia wewe ujijenge. Wacha nirudie venye nimesema. 50 by 100 ni 230,000. Ukilipa cash it is okay. Kama unataka kulipa mdogo mdogo, booking ni from 40,000 and above, unalipa with 1 year. Are we together? 50 by 100. Nikasema from Nakuru, sorry, from Gilgil town mahali ploti mpaka mahali ploti ziko ni only 8 km. 8, sio 8, 8, 1 2 3 4 5 6 7 8 mpaka mahali ploti ziko. Then from there main road kwenda kwa hiyo, kuna hiyo Eburu Road kwenda kwa hiyo mahali plot ziko ni 500 meters za plot za kwanza, lakini plot za pili ni 800 meters. Kwa hivyo hizi plot nauzia saa hii ni from a main road ni 800 meters. Na watu wameanza kuinvest huko, pia wewe invest, usikule pesa yako, usiende nayo pesa yako vacation ilionekana wewe ni bazu. Hapana, utakuwa bazu for a few time, alafu watu waanze kukucheka. Lakini ujue shamba haiwezi poteza ati value, hapana, huwaga inaongezea value. Na nikasema Mũgĩkũyũ augaga ĩka ũndũ uwonage. Hivyo ni kusema hivi na Kiswahili, fanya kitu uwe unaiona, do something and see it. Are we together, my friends? Me is Njau wa Qatar. I will continue sharing to you plots. Today nilikuwa nawauzia tu za Gilgil, kesho tutauzia zingine, na ama nitarudia za Gilgil tena nikiona bado hamjaelewa. Lazima tusikizane, tupelekane, kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo nunue plot ya Gilgil and God will bless you so much. Mkuwe neighbor wangu wa plot wa Gulf Corner Estate 1, Gulf Corner Estate 2. Nunua plot. Saa hizi zimekuwa expensive, hata wenye tulinunua na wao hizi za 195 saa hii kutoa hapo ni 300 plus, huwezi toa hiyo plot hapo. Kwa hivyo saa hii sisi haturudi chini, sisi tunapanda juu. Nunua ploti, jijenge, na usianze kusema eti oh, siwezi nunua huko, kunaweza kuwa remote. Usikubali kupotezwa na watu wanawapoteza hapa kwa social media, lakini behind the scene ama mambo kwa ground is very different. Jiulize kwa nini kama 195 tulifanya sold out, zote ziliisha, na bado kuna mtu anakomenti vibaya anakuambia usinunue, na labda mwenye anakomenti hivyo washanunua, lakini hataki ununue wewe mwenyewe. Kwa hivyo mjue hizo za 195 sold out. Hatuwezi kuwa tumeuza kitu ambayo si reality. Hawa watu wengine Mnataka kununua za 230,000, pia nyinyi kujeni mnunue plot kwa Mr. Bernard, na nimepeana namba yake ni 0713 341 120. Ukinunua ploti utajivinjari. Aya, ati what about title deeds please? Lady, kuna lady title deeds, ongea na Mr. Bernard atakuelezea kila kitu. Ndio maana nimekupea namba, hizo vitu zingine muongee na yeye hapo. Leo sasa abia Sam aache Marigo. Sam mgani? Cecilia Jogona. Sijui umenituma kwa Sam mgani my friend. Kama ni kitu personal, tafadhali kuja inbox, hatuwezi taka kuchomea mtu my friend. Princess Jerry Bernard, answer me. Umeniulizaje my friend? Oh, huwaga zinapita, zingine zinanipitaga my friend. Kwa hivyo usinibebe vibaya, niulize swali tena nitakujibu, no problem. Huyu Cecilia sijui ni Sam gani anasema. Andika bei ya hizo plot zote ndio tuchague course. Kukram hatuwezi. Nitawaandikia hapo. Plot ni 50 by 100, 230,000. Ziko pande ya Gilgil. Hakuna kitu inaweza kuchanganya hapo. And for more information, chukua namba ya Bernard, Mr. Prince, niwe naambia Princess Jerry Bernard. Chukua namba ya Bernard 0713 341 120. Ongea na yeye, atakuelezea sasa hiyo story nyingine. Na Iraq umetusahau. Watu wa Iraq sijawasahau, Six Dongo sijawasahau watu wa Iraq, ninawakumbuka na ninawapenda sana. Niko na namba ya Saudi, sawa, nitakuweka. Yo, can I get job for man? Saa hii hatuongei mambo na kazi, tunaongea mambo ya proti. Kwani hakuna jobs? Ah, yeah. Ati nitaandika, usijali, nitakuandikia kila kitu. Jao nataka yeah. Hizo vitu za kazi tutaongea baadaye. Ukiona nimekuja live na siongei kuhusu hiyo kitu, ujue haijafikiwa. Are we together? God bless you so much. Mimi ninapenda video nitawekea YouTube. Wacha pia mimi niende nika relax my mind, and God bless you so much. Bye bye. Goodbye my lover. Goodbye my friend. We will talk tomorrow. Bye bye. Bye bye bye. See you tomorrow. Ni nani yule Cecilia Jogona? Ni Samu mgani sijui. Sasa ukiniambia mambo ya Samu nitajua ni Samu gani. Sijui ni Samu mgani na sijui ni nini hachukui simu. Sijui kwa nini hachukui simu. Na simu unajua kuna watu, wacha nikuvushe, si wewe, wacha watu wote niwavushe kuhusu kitu inaitagwa mobile. Mobile, this is your mobile, hukuwa ni your personal. Si hiyo ni your mobile, it is your mobile, it is personal. You can decide to do anything you want with it. Sitetei mtu. You can choose to receive and you can choose to deny. Hakuna mtu anaweza kuuliza kwa nini uchukui simu. Anakata kuchukua simu labda juni yake. What about transfer money? It is that okay. Explain further if there is more money to be charged later after purchasing the land. Sam Mogeto, a very good question. A very good question, and Mr. Bernard will answer you ukimchat on WhatsApp ama mpigie. Namba yake iko WhatsApp, inakuwaga online always. Lakini si masaa ya kulala. Lakini si hata unaona sahi akawa hapa na watch. Kwa hivyo namba ya Bernard ukiwa huko Qatar ama Dubai ama wapi, unataka kuchat na yeye lazima uweke code. Watu wengine hawawekagi code, wanakuja kuniambia, "Jau, hii simu haiko WhatsApp," lakini hujaweka code ya +254, alafu unaweka 713, alafu unaweka 341, alafu 120. Mnasahau kuweka code. Unaiweka tu venye unawekaga ukiwa Kenya. Lazima utoe hizo 07 0, unatoa hiyo 0 ya kwanza unaweka +254, alafu unaanza na 713. How much is the price of land? The price is 230,000 only. 50 by 100 plot location is in Gilgil, Eburu Road, 8 kilometers from Gilgil town and 800 meters from main road. Thank you. For more information, call Mr. Bernard on 0713 341 120.
Are we together? Thank you. Kunategemea, unajua unaweza tegemea bali yako na nini na kwenye wewe unataka. Unajua we labda ndio uliona ziko mbali kwa sababu of what you was expecting, ndio maana uliona ziko mbali. Sawa. How much is the price of the land, piece of the land? Nimekujibu ni 230,000. Swali lingine before niende, I want to go. Ni wa makia. Title deeds available immediately after payment. Yusuf Junior. Yes. Tutaongea baadaye. Bye.